Hello, mambo vipi? Karibu sana tutengeneze keki pamoja. Hapa nina unga gramu 250. Utaanza kwa kuchekecha ili kuondoa uchafu wote. Utachekecha unga wako kama hivyo. Na baada ya hapo tunatumia baking powder kijiko kimoja cha chakula, na yenyewe utachekesha. Na baada ya hapo unaenda kuchanganya vizuri unga pamoja na baking powder ili vichanganyikane vizuri vyote kwa pamoja. Kisha unaenda kuweka kando, na utachukua bakuli ambayo unaenda kuchanganyia mchanganyiko wako. Hii hapo ni bata, nimetumia Prestige, unaweza kutumia pia Blue Band. Utatumia gramu 200. Utaanza kwa kuponda bata yako, na ikishaanza kulainika kidogo, tunaenda kuongeza sukari. Sukari unatumia gramu 200. Utaanza kwa kuchanganya na mwiko kama hivyo. Baada ya hapo unaenda kuchanganya sasa na mashine, ila kama hauna mashine unaweza kutumia mkono, ila utatumia muda mrefu kidogo hadi pale sukari itakapoyeyuka na kuchanganyikana na siagi yako. Baada ya kuwa tumechanganya hivyo, unaenda kutumia mayai. Ni mayai matatu, unaweza kutumia mayai ya kienyeji au ya kisasa, ila utaongeza yai moja baada ya lingine. Na ni vizuri kagongia mayai yako pembeni ili kama limeharibika lisije ukawa umeharibu mchanganyiko wako wote. Kisha unaenda kuweka vanila kijiko kimoja cha chakula. Utaendelea kuchanganya. Hii keki ni ya vanila. Baada ya hapo tunaanza kuongeza unga ambao tulichanganya na baking powder. Kwenye unga hapo unatakiwa uweke kiasi kidogo kidogo, usiweke unga wote kwa pamoja. Kwa utaenda unaweka unga huko unaongeza na maziwa. Maziwa ni mils 125. Tunaongeza unga, tuna mix huku tunachanganya na maziwa kidogo kidogo hadi pale unga utakapomalizikia kabisa kwenye mchanganyiko wako. Na wakati wa kuchanganya hapa, wakati wa kuchanganya unga ni vizuri ukatumia spidi ndogo, usitumie spidi kubwa sana, kwa sababu mchanganyiko wako unaweza ukawa mwepesi mno. Ukishapata mchanganyiko unaoonekana kama hapo, utachukua sufuria yako ya kuokea keki ambayo umeshaipaka siagi, na tunaenda kuweka mchanganyiko huu, na baada ya hapo utagonga gonga ili kuondoa hewa yote iliyobaki ndani ya hiyo mchanganyiko wako. Kisha unaenda kuoka kwa moto wa 160 hadi 180 kwa dakika 30 hadi dakika 45. Keki yetu ndio ilikuwa tayari kama hiyo, ni nzuri sana na ilikuwa tamu. Naomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.